Cha uzima. Mwambie jirani yako ni wakati sasa wa kula chakula cha uzima. Alaye chakula hiki hataona mauti kamwe. Haleluya. Na chakula hiki ni neno la Mungu. Haleluya. Basi kamata daftari lako na Biblia yako. Somo letu linakwenda kutoka kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ile ya pili, tutaanzia kusoma ule mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 26. Waraka wa Yakobo sura ile ya pili, tutaanzia kusoma mstari ule wa 14 mpaka ule wa 26. Haleluya. Fika kwenye Biblia yako basi tusome wote hapo. Haleluya. Imeandikwa, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yenu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba, naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Andika kichwa cha somo, imani pasipo matendo imekufa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Maana yake imani tulionayo, ili imani hiyo iweze kudhihirika, inapaswa iunganishwe na matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna watu wawili wanaoongelewa. Kuna watu wana imani, wamemwamini Kristo, lakini kuna watu wamemwamini Kristo, wameambatanisha imani yao na nini? Na matendo. Hawa ni watu wawili tofauti.
Bwana Yesu asifiwe. Hata watu waliookoka leo nao wako hivyo. Itakufaa nini uwe na imani alafu isiyo na nini? Na matendo. Haleluya. Watu waliookoka leo wamegawanyika katika hayo makundi mawili. Kuna watu waliomwamini Yesu Kristo, haleluya, lakini hawana matendo kwa Yesu Kristo. Na kuna watu waliomwamini Yesu Kristo wameambatanisha imani yao na matendo. Maana yake imani tu peke yake haizai, bali imani inapaswa kuunganishwa na nini? Na matendo. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba hapa, anasema Bwana tuongezee imani, na leo Yesu anaenda kutuongezea imani kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa imani lazima iwe na tendo. Huo ndio ukamilifu wa imani. Imani pia huambatana na uvumilivu. Haleluya. Imani lazima iambatane na tendo la uvumilivu. Imani lazima iambatane na tendo la upendo. Ukisema wewe kwamba una imani, mimi nina imani. Okay, imani maana yake ni nini? Maana yake unaamini kitu fulani. Sasa sisi tunamwamini Yesu Kristo. Kitendo cha kumwamini Yesu Kristo kwamba yeye ndiyo mwokozi wangu, tatizo lolote, shida yoyote, adha yoyote, hatoniacha wala hatonipungukia. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo ukisikia imani, wewe imani yako ni nini? Imani yako maana yake umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake yeye hatokuacha wala hatokupungukia. Haleluya.
Amen.
Sasa tendo hilo ndio imani.
Amen.
Umeamini nini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wameamini miungu, wameamini waganga, wameamini wanadamu kuwa ndio msaada wao, lakini wewe imani yako umemwamini Yesu Kristo. Sasa katika imani ya kumwamini Yesu Kristo lazima uambatanishe na matendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana imani pekee haifanyi nini? Haizai. Anasema 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Haleluya. Sasa anasema haya, wewe una imani. Sawa, umemwamini Yesu Kristo, mimi nina imani na matendo. Sasa tuonyeshe imani yako na mimi nionyeshe matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yetu haya ya wokovu, neno la Mungu linasema hivi. Haleluya. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 10 mstari ule wa 27, anasema akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Usije sasa ukampenda Mungu alafu mwanadamu ukamchukia. Anasema utawezaje kumpenda Mungu usiyemuona, huyu unayemuona unamchukia? Kwa hiyo anaposema imani, tumemwamini Kristo, maana yake tunapaswa kumwamini Kristo, lakini tuambatanishe na matendo katika kumwamini kwetu. Moyo wetu, akili zangu zinatakiwa zifanye kazi, ziingie kwenye tendo. Nguvu zangu zinatakiwa ziingie kwenye tendo la kudhihirisha upendo wangu kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya. Ndio maana kuna watu hapa wanatembea kutoka mbali. Haleluya. Kuja wapi? Kanisani. Amemwamini Kristo na mfukoni hana nauli, lakini ameingia kwenye hatua ya Matendo. Anatembea anasema, mimi Mungu amenipa miguu. Hii miguu amenipa ya kazi gani? Haleluya. Kwa hiyo anatembea kuja kanisani. Amekuwa na imani, ameiambatanisha na nini? Na tendo. Haleluya.
Amen.
Anaendelea anasema, je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye? Haleluya.
Amen.
Tunamuona Ibrahimu. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa tendo, na Ibrahimu alipoteza haki ya Mungu kwa tendo. Haleluya. Kumbuka Ibrahimu, Mungu alimwahidi kwamba nitakupa mtoto. Alihesabiwa haki ya kuwa baba wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Lakini ilifika wakati Ibrahim alipoteza imani kwa kumsikiliza mke wake. Mke wake akamwambia, sasa uzee wenyewe huu na hatuna mtoto. Na Mungu alishamwahidi kwamba nitakupa mtoto atakayetoka kwenye nini? Kwenye viuno vyako, atakayekulisi. Wala sio huyu kijakazi, ila yupo mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako. Mungu alishamwahidi. Wako watu hapo wameahidiwa ahadi na Mungu kabisa, lakini bado wanayumba. Haleluya.
Amen.
Bado wanafanya nini? Wanayumba. Usiyumbe. Kwa hiyo Ibrahim akatembea na Ajiri mfanyakazi wake, akazaa naye mtoto. Sasa Mungu akasema, Ibrahim, nilishakuahidi. Maana yake ulitakiwa imani ile uambatanishe na uvumilivu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uambatanishe na nini? Na uvumilivu.
Uvumilivu.
Lakini akatokea mke wake akamwambia, sasa basi ingia kwa ajili nijipatie uzao kwa kupitia yeye. Ibrahim akamsikiliza mke wake, akaingia kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu sasa, kwa kuwa alishamwahidi na alishamhesabia haki, ilibidi amtafute tena Ibrahim na kuirejesha ile imani kwa njia ya matendo. Yaani Mungu anataka udhihirisho wako kwamba unampenda. Usiishie tu mdomoni kwamba Yesu nakupenda, Yesu nakuabudu, Yesu nakutukuza, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Ambatanisha na tendo litakalodhihirisha upendo wako kwa Kristo.
Amen.
Ndipo sasa Mungu akampa mtoto Isaka. Alipompa Isaka, baadaye Mungu akamfuata tena akamwambia, Ibrahim, naomba unitolee nani? Isaka. Mungu alichokuwa anakitafuta pale, kurudisha ile imani ya tendo. Je, kwa kupitia imani alionayo kuna tendo linatakiwa liambatanishwe ili apate kuhesabiwa haki kuwa baba wa mataifa, kwa kuwa nilishamwahidi. Sasa ili aweze kuvuka, maana yake anatakiwa imani yake iambatanishwe na tendo, na tendo hili maana yake liwe tendo la kumuumiza, kwamba yeye ajue kabisa wasamani ni Yesu Kristo na si kingine chochote. Kama ambavyo alimsikiliza mke wake akatenda, Mungu naye akamleta amsikilize yeye atende. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ibrahimu alipoambiwa sasa, nisikilize, mtoto wako huyu ndio wa pekee, unatakiwa sasa huyu huyu umpeleke kule nitakapokuelekeza, ukamchinje, umtoe kafara. Kumbuka Ibrahim na uzee wake anaomba, ndo amepata mtoto huyo huyo. Waswahili wanasemaga mtoto wa dawa. Haleluya. Waswahili wanazungumzaga hivi, yaani ndio huyo huyo, hana mwingine. Haleluya. Yaani ndio furaha yake. Amempata Ajiri sawa, lakini furaha yake ilikuwa ni kwa nani? Isaka. Mungu anamwambia sasa kamtoe huyo. Ibrahim hakumsikiliza tena mkewe sasa. Haleluya. Akamchukua mtoto akaenda kufanya nini? Kumtoa. Alipoinua kisu chake kutaka kumchinja, akaambiwa sasa, nimeamini kweli unanipenda, mchukue kondoo huyo hapo badala ya mtoto wako.
Haleluya. Hapo sasa kwa tendo lile la kudhihirisha upendo wake kwa Kristo akahesabiwa haki sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kukosea, kila mmoja atakosea, lakini unapokosea unapaswa urudi kwa haraka sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapojiona umekosea siku zote, rudi haraka sana kutubu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati Mungu anakupa ahadi, adui anapitisha uharibifu, ukosee, ahadi za Mungu zizuiliwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Upendo wetu, imani inapaswa kuambatanishwa na uvumilivu pamoja na tendo la upendo. Haleluya. Haleluya. Mimi ninaweza nikakupa ushuhuda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Namna watu wanavyojitoa imani zao wakiambatanisha na matendo kwenye mambo ya giza. Kwenye mambo ya giza watu wanajitoa na kuambatanisha na matendo mazito sana kudhihirisha imani yao. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa Mungu watu wamekuwa walegevu, wanaishia tu kumkiri Yesu kwa kinywa tu, lakini kwenye matendo hawapo. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka siku moja kabla sijaokoka, nipo na mke wangu, tulianza safari hapa ya kwenda Tanga kwa mganga wa kienyeji. Haleluya.
Amen.
Nikawasha gari Bagamoyo. Kufika Bagamoyo matuta yale ndi tukawa tunaenda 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 Mapinga hiyo. Tunaelekea wapi? Tanga. Kwa babu mmoja mganga wa kienyeji. Milimani huko. Tumeelekezwa tu, tumepewa namba ya simu, tunaenda kwa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kipindi tunaenda, kumbe Mungu akawa anatuzuia. Haleluya.
Amen.
Mungu anatuzuia. Yaani Mungu aliinuka sasa akatuzuia, lakini sisi tulipambana na Mungu. Haleluya.
Amen.
Tulipambana naye. Tuliendelea kusimamia imani tulionayo, tukaambatanisha na matendo mazito. Tulipofika Mapinga gari likaharibika, tukapita kwenye tutafanya titi yale mabonde yanakuwa matatu yale, sawa? Titi gari lilivyolia titi, tukasikia tu. Gari linakwaruza kwa. Tukalisogeza pembeni. Kuja kuangalia, kufungua boneti, injini imekatika, imeshuka chini. Haleluya.
Amen.
Na tupo kwenye safari ya kuelekea kwa mganga wa kienyeji. Injini imeshuka. Haleluya. Sasa tutafanyaje? Tukasema hapa sasa huu ndio mwisho wetu wa safari. Lakini huku ndani anasema hamna, hapa lazima tukafike. Haleluya. Tukamtafuta fundi asubuhi hiyo. Tukaenda kumgongea fundi nyumbani kwake, amelala huko. Watu wakatuelekeza. Akafika pale akasema mauti imekatika, sasa inakuwaje? Injini imeshuka. Akasema sasa hapa itabidi niwaegeshee tu ili muweze kurudi mkatengeneze gari. Akatuegeshea, akabana ile injini, akainua injini, akainua, akabana na miwaya, akabana na miwaya, akafunga. Kwa hiyo tukawa tukienda ukikanyaga hivi inakwenda, lakini ukikanyaga kwa nguvu inalia, inavuma. Haleluya. Alipotutengenezea, nilipokanyaga hivi nikaona inaenda, nikasema hapa sirudi nyuma. Haleluya. Hapa sirudi nyuma. Tukaendelea Tanga. Tunakotoka ni jirani, tunakoenda ni mbali. Gari limetuharibikia injini, lakini nikasema naenda. Haleluya. Taratibu hivyo hivyo, huyu tukawa tunaenda. Tumefika maeneo ya tunaikaribia karibia Tanga hapo mwanzoni mwanzoni, kuna eneo moja limeandikwa punguza mwendo, upepo mkali. Wanaoendaga njia hii wanajua. Punguza mwendo, ile njia kama imeshuka ukiwa unaenda imeteremka kidogo hivi. Wewe Nikashangaa gari linazidi spidi, linazidi, linazidi, nikasema kumbe Bwana ameandika pale punguza mwendo, upepo mkali. Yesu anaendelea kutupinga safari yetu, lakini tumeng'ang'ana. Haleluya. Sasa tunaendelea, tunashangaa sasa gari inapigwa na upepo, kumbe kweli pana upepo mkali. Gari inapigwa, siko spidi, inapigwa, gari inayumba, ikayumba, ikayumba, tukaingia kwenye korongo. Haleluya. Tulipoingia kwenye korongo, sasa kwenye korongo kule ukiingia kuna mlima. Tukaingia kwenye korongo, tukaupanda ule mlima, gari ikakaa hivi, ikapasua miti miti ile kwenye milima, ikarudi, ikarudi tena, ikatua tena juu kwenye barabara. Watu wanaangalia namna tunavyochochora na ile gari, tunaparamia ule mlima, tunavunja vunja miti kule, tukarudi juu na injini imefanya nini? Imekatika, imefungwa tuna waya. Tulinusurika gari kupinduka, yani gari ilikaa hivi. Nilishangaa ni nini kilichozuia gari isipinduke, hata hatukujua. Ni Yesu tu. Haleluya. Hey, iliporudi njiani watu wasema, hey, jamani kwa kweli Yesu na Mungu ni mwema. Yaani mmepona, yaani tulikuwa tunaiona ajali kwa sababu ni eneo la wazi. Wenzetu kule wakawa wanaangalia na kuna basi kwa linakuja wakawa wanaona yaani tunavyohangaika, wanajua gari linapinduka lile, linapinduka lile, linapinduka lile. Tulichimba ule mlima kabisa, matairi yalichimba. Yaani mtu akiangalia anasema gari lilipita hapa na halijapinduka, hawezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tukaja tukapanda tena mlima, tukashangaa, tukashangaa gari imerudi wapi? Barabarani. Hey, tukatulia pale. Oh, Mungu tusaidie. Hey. Kuangalia gari tumevunja miti, lakini tukiangalia kule mbele tunashangaa, yani mbona huku mbele hakujaharibika hata kidogo? Ile miti tulikuwa tunavunja miti gani? Ile miti tulikuwa tunaiparamia, bampa la mbele liko safi. Yalikuwa ni maajabu kweli kweli. Yesu alikuwa anatupinga, lakini sisi tumeng'ang'ana. Haleluya. Watu wakaja pale wakatupa pole, jamani poleni, hamjapinduka pale kwa mwendo ule tulikuwa tunawaona. Yaani sisi tunawaona mnapohangaika, gari linapanda, wakasema ile inapindukia pale, inapindukia pale, inapindukia. Tukashangaa tena imepanda tena imerudi barabarani juu. Tukasema huyu ni Mungu. Haleluya. Tukapaki pale. Yesu tena anatuzuia, msiende huko. Kuja kuangalia gari, kujaribu tena kubonyeza tena hivi gari tena inalia tena, hey, weka gia inaenda. Tukasema mke wangu twende. Haleluya. Nikampigia simu yule mganga, nikamwambia babu, mbona tunakuta na matatizo? Akasema babu, ninawaona babu, mnakuja nyie, njoeni tu. Haleluya. Anasema ninawaona nyie mnakuja, njoeni tu. Nikamwambia mke wangu tuendelee. Haleluya. Unaona, ni imani katika giza, lakini imeambatanishwa na tendo kubwa mno. Sasa ile imani ndio Yesu anaitaka sasa upande wake. Haleluya. Yaani chochote kisikuzuie wewe kwa Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi pale tena sasa kuangalia ile injini ile, kwa sababu ilifungwa na mawaya, haijaathirika sana. Nikasema hapa sirudi. Twende. Tukawasha tena gari. Huyo tena taratibu tena mpaka tukafika kwa mganga milimani huko. Kumbe Yesu akawa anafanya nini? Anatuzuia. Nikaja nikagundua baadaye. Haleluya. Sasa baada ya kufika kwa mganga, imani pasipo matendo haizai. Tumefika kwa mganga, akatupokea, akatufanyia dawa pale, tukalala. Asubuhi ananiambia gharama ya matibabu yote tuliowatibu nyinyi shilingi 60,000. Nikasema babu, 60,000 mbona hela ndogo, mimi nitakuongezea 30,000, jumla nakupa 90. Nakwambia kitu cha kweli, 60,000 niliongeza 30, 90 nampa mganga. Yesu anisamee sana. Haleluya. Haleluya.
Lakini yote haya Mungu aliyaruhusu ili na wewe uje ujifunze. Nikampa 90. Unaona kwamba ametufanyia dawa, ametuambia tumpe 60,000, mimi nikaongeza na 30. Ndivyo imani hiyo Yesu anaitaka kwako wewe.
Amen.
Haleluya. Anakwambia chukua hii 50,000 peleka kanisani kafanye 1 2 3. Haleluya. Walio wengi wakiambiwaga hivyo, anachukua ile ile 50 anapeleka. Ila Mungu anataka aone tendo lako zaidi ya kile ambacho Mungu amesema. Mungu amesema 50. Bwana Yesu sawa, natoa 50 na mimi ninaongezea ya kwangu. Haleluya.
Amen.
Yesu huwa anafurahi sana anapoona una imani yenye matendo yaliyobeba ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukarudi tena kutoka kule. Tuliporudi hatukuhangaika. Lakini sikugundua kabla, nilikuja kugundua baadaye sasa baada ya kuja kuokoka. Yesu akaniambia ni mimi nilikuwa nakupinga, nilikuwa nakuzuia, ila wewe ulikuwa unapambana na mimi. Sasa kuna watu hapa wanapambana na Yesu. Haleluya. Kuna jambo unalifanya Mungu anazuia. Haleluya. Anazuia. Ila wewe unajua kwamba huyu ni shetani anazuia. Lakini kuna vitu vingine ni Mungu mwenyewe anazuia, sio wakati wake bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia ni mimi niliyekuwa nakupinga usiende, lakini ulisimama na imani na uliambatanisha na tendo. Yaani kile kitu Mungu kwake kilimuuma sana. Akasema huyu imani hii aliyo nayo lazima huyu nimgeuze anitumikie.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alimgeuza Sauli. Alikuwa ni muuaji, anaua, haogopi. Akataka imani hii ya ujasiri huu ndio anaitaka. Mungu anataka wewe imani yako uambatanishe na tendo la ujasiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, mtumishi wa Mungu. Usifanye nini? Usiogope. Mungu anapokuagiza jambo lifanye katika ukamilifu. Usiangalie macho ya wanadamu. Usiangalie huyu atanionaje. Usiangalie watasema nini. Usiangalie hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie hilo. Umekwenda mahali umepewa nafasi. Umekwenda kanisani umepewa nafasi. Haleluya. Unaona kabisa muda sasa umekwisha na Mungu amekupa nafasi ya kusimama pale kuihubiri kweli. Eleza ukweli. Umekuta watu wamejipamba, wamevaa mavazi ya hovyo ambayo akifa mbinguni haingii. Kwa sababu lazima uambatanishe utakatifu wa ndani na nje, ndipo uingie wapi? Mbinguni. Sema ukweli, waambie, kwa sababu mpaka Mungu amekupa hiyo nafasi. Usinyamaze, waeleze. Watumishi wa Mungu, leo hii ni bora niwaambie nini? Ukweli. Hivyo mlivyo, ni kweli mnamwamini Yesu Kristo, ni kweli mnamuishi Kristo, lakini katika tendo la imani ya kuliishi neno lake hampo. Kwa sababu neno la Mungu linakutaka wewe uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi.
Amen.
Achana na makorokoro, mweleze ukweli. Haleluya. Ukishamweleza ukweli, utakuwa umeziponya roho za watu wengi pale. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umeziponya roho za watu wengi. Nimekwenda Masasi, mtumishi wa Mungu anafundisha kule, lakini wale watu kule hawataki kumsikiliza. Haleluya. Jamani, haya mapambo haya sio, haya sio. Lakini mimi nimekwenda, nimekuta kanisa mapambo ndio yamesheheni humo ndani. Haleluya. Lipstick za kutosha, rasta za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Unanyamazaje sasa?
Unanyamazaje? Kwa sababu watumishi wa Mungu sisi ndio tumekuwa sababu na chanzo cha kuwapeleka watu kuzimu, kwa kuwa tuwahubiri ukweli. Haleluya. Hatuwahubiri nini? Ukweli. Kwa hiyo wana imani ya kumwamini Kristo, lakini katika kweli hawamo. Haleluya. Kwa sababu imani yoyote lazima uambatanishe na tendo. Neno la Mungu linakutaka wewe uliishi. Anaposema uliishi, kuna tendo unatakiwa wewe ulifanye la kuliishi lile neno. Kwa sababu neno la Mungu litakutaka usitembee kwa kudunda. Haleluya. Maana yake sasa utembee sasa vizuri sawa sawa na neno linapokuelekeza. Maana yake umechukua imani umeambatanisha na tendo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaeleza, nilipoeleza mama mmoja akasema, mchungaji, naomba utuambie kwa maandiko. Haleluya. Utufundishe kwa nini? Kwa maandiko. Taarifa zangu zilishatangulia kabla kwamba huyu mchungaji anafundisha mambo ya kishetani, anavaa majoo Freemason. Haleluya. Anafundisha mambo ya kishetani, anawakataza mtu na mke wake, mtu na mume wake na mke wake wamepatana, mwanaume ameenda kufanya kazi, ametoa hela kwa mke wake akasuke, yeye anakataza mwanamke wake asisuke. Haleluya. Anaingilia ndoa za watu. Watu wameoana, anakataza wasivae pete, na wakati miaka yote watu wanavaa pete. Anazuia watu wasivae hereni. Sasa nilipokwenda wakawa wanatamani sasa kusikia, tumuone huyo mchungaji. Haleluya. Mimi nikawahi mapema kufika pale na joo langu limetulia. Wakasema yale yale tuliyasikia. Tukajua atavaa nguo zake za kawaida, amevaa tena joo hapa. Wamekuja wananiangalia. Haleluya, wanaitikia kwa mbali. Haleluya, wanaitikia kwa mbali. Nikasema tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa neno la Mungu ni upanga. Leo hili litawafyeka fyeka na kuwaponda ponda, mtanyoka. Haleluya. Nisikilize mpendwa. Neno la Mungu ni lazima likubadilishe. Huwezi ukabaki vile vile. Ukimwona mtu ameokoka yuko vile vile kama ambavyo hakuokoka, alipookoka yuko vile vile, ujue huyo bado hajaokoka. Kwa sababu ukiokoka, neno la Mungu linakuelekeza maisha wewe ya kuishi, namna ya kula, namna ya kuvaa, namna ya kunena, namna ya kuishi, linakuelekeza neno. Maanake lazima likubadilishe, likutoe kwenye uasili wako wa kwanza, likulete kwenye uasili mwingine. Hilo ndio neno la Mungu. Haleluya. Basi nikawa nimewafundisha. Mama anasema tugena maandiko. Nikasema safi sana mamangu, imani yako kubwa. Nikaanza kuwafundisha. Kipindi naendelea kuwafundisha, mmoja ananyosha nyosha mkono, yani anataka aulize swali. Nikajua tu huyu kuna kitu anataka kuniuliza, lakini Mungu atamjibu katika haya ya mahubiri. Twende. Nikamwambia subiri tu utaniuliza. Baadaye kweli Mungu akawa amemjibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawafundisha, nikawaeleza ukweli. Sasa unajua mtu ukishaanza kumweleza ukweli, alafu na yeye ndo ametumia kile kitu, unajua unapondeka huku ndani, unajiona kama vile aibu, yani kama umevuliwa nguo uko uchi. Ndio neno la Mungu liko hivyo. Nikawaambia, lakini haya yote mnayoyaona, tatizo ni sisi watumishi wa Mungu. Hii Biblia kuna mambo tunayafundisha na kuna mambo hatufanyi nini? Hatuyafundishi, tunayaacha kwa kuwa tunaogopa watu wataondoka makanisani, sadaka zitapungua na zaka zitapungua. Kwa hiyo hatuwezi kuhubiri ukweli, hatuwezi kukemea dhambi kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunaona kabisa dhambi na zimeandikwa kwenye Biblia. Neno la Mungu linasema mwanamke na ajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, si kwa kusuka nywele, manake nywele yoyote, sio kwa kusuka wala kwa dhahabu na lulu. Nikawaambia hivi, haya ninayoyasoma ni ya kwangu mimi au ni neno la Mungu? Wakasema ni neno la Mungu. Sasa Mnafundishwa haya. Haleluya. Neno la Mungu linakemea hata kutoboa masikio. Wapi wanasema imeandikwa? Nikasema sawa, nawafungulia. Nikawafungulia Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14, nikawafungulia, nikawasomea. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana wenu Mungu aliye juu, msijitoje nyama ya miili yenu. Wakabaki sasa wanawaza yale waliokuwa wanayasikia. Anakataza hereni, anakataza watu wasivae hivi, anakataza watu wasivae hivi. Mbona ni maandiko yameandikwa? Wakaja wakagundua kumbe watumishi wa Mungu kuna maandiko huwa wanayaacha. Sasa utakuja kuona madhara yake unapokufa. Haleluya. Ukifa unashangaa na kubeba beba huko. Unasema nyie vipi? Mimi nimeokoka. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Anakuambia wewe ulikuwa unatutumikia duniani na vifaa vyetu na makorokoro yetu ulikuwa nayo. Makorokoro gani? Wanakuambia hey, iko unachokiona cha kwetu. Neno la Mungu linasemaje? Sasa wazee wa kule wanaweka sana piko. Wazee lakini nywele zao nyeusi. Ukiwaangalia unafikiri nywele zao kumbe piko. Haleluya. Na piko ndio imekamata watakatifu wa Mungu wengi. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwa kupitia ushuhuda wa yule mama. Ukiangalia kwenye ile chaneli yetu mpaka sasa hivi wameangalia watu 140,000 na kuna karibia K 141 K walioangalia mpaka leo ndani ya wiki mbili. Haleluya. Ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo watu walipokuwa wanaiona ule ushuhuda wakawa wanasambaziana huko Anglikana, Lutherani, wapi wapi. Kuna mtu alinipigia ananiambia, mtumishi wa Mungu, yaani mahubiri yako watu wanayasambaza, mimi nipo kwenye channel kubwa na watumishi wa Mungu huwa wanayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaona mama mwingine pale wameweka piko, nikawaambia Mungu amekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inamtambulisha Mungu nywele zake ni nyeupe. Sasa Mungu anakuleta kwenye utukufu wake, nywele zake sasa unafanana nywele zake na yeye. Wewe hutaki. Unaweka piko, unaweka super black, unaweka si manini manini. Baki katika uasili ulio nao. Nikawafundisha. Wakawa sasa wameniuliza swali, mmoja akawa ameniuliza kuhusiana na pete. Sasa mchungaji, mimi na watoto, mtoto wangu anataka kuolewa, inakuwaje sasa na anatakiwa avishwe pete? Nikamwambia wewe kwa nafasi yako una nafasi ya kumhubiria, yeye ndo ana maamuzi. Kwa sababu anavishwa pete na wewe ulishamhubiria, wewe kula sherehe hiyo, kula pilau lako, maji yako, mtukuze Mungu. Nafasi yako umefanya nini? Umemaliza. Usiangalie uwingi wa watu wanafanya nini, angalia Yesu Kristo amesema nini kwenye neno la Mungu. Hakuna mahali tulipoambiwa kwenye hii Biblia tuweke agano la ndoa na chuma. Hakuna. Huo ndio kweli.
Amen.
Haleluya. Huo ndio kweli watumishi wa Mungu.
Amen.
Hamna. Humu ndoa ilifungwa kwa chuma kuveshwa kidoleni.
Amen.
Haya, leo hiki kinaitwa kidole cha ndoa, si ndio? Wapi kilipoelekezwa humu kwamba hiki kiwe kidole cha ndoa?
Hakuna.
Wapi? Hili ni neno la Mungu. Tusome Biblia, tusifuate mkumbo kwa sababu wale wengi wanafanya hivi. Wewe usifuate wengi. Na ndio maana neno la Mungu linasema njia iendayo potevuni ni pana, na hao waiendao hiyo njia ni wengi. Lakini njia, Mathayo 7:14, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao hiyo njia ni wachache. Shika sana hilo andiko, ni wachache.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie wingi wa watu na usiangalie wachungaji kwamba mbona mchungaji fulani ni mchungaji mkubwa na ana maelfu ya watu na anawafundisha hiki kitu. Watu wanafunga ndoa kwa kuvaa pete. Usiangalie. Haleluya. Usiangalie ukubwa wa mchungaji na usiangalie wingi wa nini. Nisikilize mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sisi hapa tuna watu wengi kuliko hata mtu mwenye kanisa la maelfu ya watu.
Amen.
Watu wa rohoni nadhani watanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa lina maelfu ya watu, alafu shetani amewamiliki wale wote, amewaambatanisha na makorokoro yake. Wakifa wanakwenda wapi? Kuzimu, si ndio? Okay. Sisi hapa tunajiona tuko wachache, tunasimama katika utakatifu wa Mungu. Maana yake Mungu akituchukua tunaelekea wapi? Mbinguni. Maana yake sisi ni wengi kuliko hata kanisa unaloiona lina mamilioni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu hili linafundishwa baadhi ya vipengele, baadhi vinaachwa. Vina nini? Vinaachwa. Ila utakuja kugundua siku umekufa unazuiliwa. Ndio maana neno la Mungu linasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye nini? Watakuja siku hiyo watasema, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukufanya hivi kwa jina lako, hatukufanya. Atasema, ondokeni ninyi, siwajui mtendao nini maovu. Nikawafundisha ukweli, nikawaambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawaeleza. Ukisoma kwenye Biblia, nikawasomea kitabu cha Kutoka sura ile ya 28. Ukisoma kwenye Biblia unakuja kuona Mungu aliagiza mavazi matakatifu yavaliwe madhabahuni. Yalikuwa ni mawili tu, yanatajwa ni joo na kanzu. Mawili tu mavazi matakatifu kwenye Biblia humu. Mavazi matakatifu waliokuwa wakivaa makuhani wakiingia patakatifu pa patakatifu, lazima walikuwa wakivaa joo na kanzu. Ndio mavazi yanatajwa hapa, matakatifu mawili, joo na kanzu. Na hata Yesu Kristo mwenyewe anakuja anadhihirisha, anasema ukipigwa kofi shavu la kushoto geuza na nini? Ukinyang'anywa joo lako mpe na nini? Mpe na kanzu. Anataja mavazi. Yesu katika mavazi humo aliyoyataja ni mawili alikuwa anayataja. Na yeye vazi lake linatajwa alilokuwa analivaa. Alikuwa anavaa kanzu. Haleluya. Tunakuja kumuona Paulo anaagiza kwamba ujapo uje na joho langu, kanichukulie joho langu. Yaani humu kwenye Biblia mavazi yanayotajwa ambayo watakatifu wa Mungu walikuwa wakiyavaa ni joho na kanzu madhabahuni. Na ndio maana Mungu anasema atawahukumu watu wote waliovaa mavazi ya nini? Ya kigeni. Yako mavazi ya kigeni watumishi wa Mungu wanayavaa madhabahuni. Haleluya. Ambayo Mungu hakuagiza humu. Lakini ukiwaambia wakwambia, sisi tuko wakati wa neema. Nisikilize. Chanzo cha mavazi yalianzia mbinguni. Mavazi yanabeba roho. Haleluya. Mavazi yanabeba roho. Na ndio maana nilisema, niliwaambia hata kule, utamtambuaje mwanajeshi? Utamtambuaje? Kwa mavazi yake. Lazima umuone mavazi. Ukiangalia tu mavazi, unasema yule ni mwanajeshi. Yule polisi, yule nesi, yule rubani, yule mwanafunzi. Ukimwangalia, huyu kahaba huyu. Unakuta mtu amevaa kanguo kako humu, mapaja yote yako humu, afa anatembea kahaba. Kinachotambulisha ni nini? Mavazi yako. Lazima mtumishi wa Mungu liwepo vazi la madhabahuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa wameelewa wale watu. Sasa wakawa wanajiuliza sasa haya mafundisho ambayo tulikuwa tunaambiwa wanafundisha mafundisho ya kishetani, ya kifimaso ni mafundisho gani sasa? Mbona yote yanatoa maandiko? Ndio wakaja wakaelewa kumbe kuna vitu watumishi wa Mungu hawafundishi kwenye Biblia, wanaficha. Lakini Mungu ametupa neema sisi ya kuyajua haya kwa sababu anataka tusiangamie. Ndio maana sisi hapa kanisani hatukuanziaga hivi watu mnafunga vichwa. Hatukuanzia hivi. Humu ndani tulikuwa kama wao, humu ndani vimini vilikuwa humu. Haleluya. Magauni yale ya kubana yalikuwa humu. Tulikuwa tunarukaruka humu. Marasta humu yalikuwa ya kutosha. Mama hapa tena alikuwa na rasta zake zile za kutengeneza kabisa zile. Mama hapa alikuwa nazo. Haleluya. Wanaziita zile kama za kusokota zile, lakini amekata. Humu ndani alikuwa mawigi ya kutosha. Heleni ndio usiseme. Kuna mmoja alikuja na Ambia kwanza, hiki mnachokifanya mnawaongoza ili kanisa, mnaongoza watu kwenda kuzimu. Akasema Mungu, tunaongoza watu kwenda kuzimu kivipi? Anasema mnayoyahubiri hayatoki kwangu, mnahubiri uongo. Kumbe unapoitwa mtumishi wa uongo, unapokwepa yale unapokwepa kuhubiri dhambi, unapokwepa kuhubiri dhambi, maana yake wewe unahubiri nini? Uongo, kwa sababu kuna injili za aina hii mbili. Injili ya kwanza ya Yesu Kristo alisema hivi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Anataka watu watubu dhambi zao. Hiyo ndio injili ya Yesu. Anataka watu watubu dhambi ili waweze kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Injili ya shetani hii hapa, isikilize. Haleluya. Na hapa ndipo tutakapokuja kuchambua makanisa kwa injili hizi mbili tu. Injili ya Yesu anawaambia tubuni. Haleluya. Watubu dhambi zao. Kama ulikuwa muongo, tubu. Kama ulikuwa msengenyaji, tubu na uache. Haleluya. Shetani anamchukua Yesu mpaka kwenye mlima mrefu, anamuonyesha miliki zote na fahari yote ya ulimwengu, alafu anamwambia hivi, ukinisujudia nitakupa hivi vyote viwe vyako. Unaona injili ya shetani? Shetani injili yake anawatamanisha watu yaliyo ya ulimwengu, na injili yake anawahubiria watu yaliyo ya ulimwengu. Ndio maana alimwambia Yesu, akamwonyesha fahari, akamwonyesha fedha, akamwonyesha magari, akamwonyesha majumba, akamwonyesha dhahabu, akamwambia unaona hivi vitu vyote viko mikononi mwangu, ukinisujudia tu nitakupa viwe vyako. Ndio injili ya shetani inayohubiriwa leo. Haleluya. Njoo leo kwenye ibada ya kupita kwenye mpenyo wa kwenda kuoa. Wasiooa watakwenda kuoa. Okay, ukishaoa, okay, umepata mke au umepata mume, na ndani kuna kiburi, na ndani kuna chuki, una wingi na eleni, ukifa pu unaenda wapi? Kuoa kwako kumekusaidia? Haya, njoo leo. Leo kuna keki ya kufanikiwa, ya kupata kazi. Wasiopata kazi leo kuna keki, ukila hiyo ni keki ya kupata kazi. Okay, umekula pu. Sio kwamba shetani hakupi, shetani atakupa. Shetani alimwambia Yesu hivi vyote nitakupa. Maana yake shetani leo anatoa kazi, shetani leo anatoa tena kazi serikalini. Unapata kazi serikalini, unapata mke, unapata mtaji, unapata magari, unapata majumba. Shetani anatoa. Shetani anafanya nini? Anatoa hivyo vitu. Sasa wengi wakishapewa hivyo vitu wanajua ni Mungu, kumbe sio Mungu. Haleluya. Kumbe sie Mungu. Unaposikia injili yoyote ya mafanikio, haleluya, ya mafanikio, njoo leo tufungue miguu yako iliyofungwa, inatakiwa iende kwenye baraka. Sijui njoo leo upite kwenye nini, sijui hivyo kifanyike hivi, njoo leo hivi na hivi, utafunguliwa baraka zako zote zilizofungwa. Yaani unahubiriwa mambo ya duniani tu, yaani upate vitu vya duniani, vya duniani, vya duniani. Hiyo ndio injili ya shetani. Haikupeleki mbinguni. Itakufaidia nini upate ulimwengu wote na fahari yake ukose uzima wa milele? Itakufaidia nini mpendwa? Usiache kuhubiri kweli ya Mungu. Sema kweli, kwa sababu iko siku utashtakiwa wewe. Nilikupa watu, maelfu ya watu walikuja kwako, uliwahubiria ukweli, na hili ni neno la Mungu. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9 anakemea. Ukisoma Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 3 anakemea hayo yote mapambo. Ukija kusoma kwenye Isaya anakemea hayo mapambo, anasema hao watoto sijui wana shingo ngumu, wamevaa vijuga sijui vya kuliza sijui nini, hatua zao za madaa, wamejivesha mapete manini manini manini, anataja pale mambo mengi. Wale watu baada ya kuambia hayo wakaogopa, wakajua ukweli. Tatizo sio wao, ni watumishi wa Mungu, kwa sababu wengi wanawaamini watumishi wa Mungu kile wanachohubiri kwao. Sasa wanasema sisi mchungaji wetu hajawahi kutufundisha hayo. Haleluya.
Okay, hajawahi kukufundisha wewe usome Biblia? Usome Biblia? Kwa Mungu utamwambia kwamba mchungaji wangu hakunifundisha. Usome Biblia? Yesu anasema watu hawa ni watu wenye shingo ngumu, nikienda kati yao nitawaua. Haya, vueni vyombo vyenu vya uzuri uone nitakachowatenda. Wanaambiwa wavue vyombo vyao nini? Vya uzuri. Wale watu wakaogopa, wakasema Kwa hiyo ilibidi sasa niwaeleze ukweli. Maana yake unakuwa na imani, unamwamini Yesu Kristo, lakini imani isiyokuwa na matendo imekufa, haiwezi kukuokoa. Ndio maana wengi wanakwenda mbinguni pa wanazuiliwa, wanabaki wanalalamika, Bwana nilikutumikia, Bwana nilikufanya hivi Bwana. Sawa, lakini matendo kuambatanisha. Neno la Mungu linapokukataza hiki unatakiwa uache, linapokukataza hiki unatakiwa uache. Tukafika kwenye swala la kufunika kichwa sasa. Haleluya. Kwenye swala la kufunika kichwa, kufunika kichwa inakuwaje? Nikamuinua mama mchungaji nikamwambia awajibu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji aliwajibu. Nikawapa na andiko wa Korinto wa kwanza sura ile ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke haimpasi kwenda mbele za Bwana akiwa kichwa nini? Wazi. Lakini watumishi wa Mungu wana tafsiri tofauti. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sasa hivi Roho Mtakatifu anainuka na anafunulia watu ukweli. Anawaonyesha ukweli. Na mpaka Yesu kwa upendo wake anachukua watu anawapeleka kuzimu, anakuambia unaona hawa hapa wanateseka kwa sababu tu walikuwa wanaabudu wafuniki kichwa. Hawa hapa wanateseka kwa sababu ya makorokoro haya. Hawa hapa wanateseka hapo kwa sababu ya hivi. Hawa hapa wanateseka kwa sababu ya kuangalia katuni. Hawa hapa wanateseka kwa sababu ya kuangalia tamthilia. Hawa hapa wanateseka kwa sababu ya hivi kusherehekea Krismasi. Hawa hapa wanateseka kwa sababu. Yesu kwa upendo wake anachukua watu anawatazamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huo ni upendo. Alafu anawapeleka mbinguni, anawaonyesha kwenye geti la mbinguni watu wanazuiwa pale kwa sababu ya vitu mbalimbali. Huo ni upendo. Na hayo yote anayafanya kwa maandiko, lakini watu bado wameshupaza shingo. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu, imani pasipo matendo imekufa. Hivyo una imani ya Yesu Kristo, unapomwona ndugu yako, rafiki yako katika Kristo Yesu yuko tofauti, muhubirie ukweli, mwambie, usimpake mafuta, anasema kwa mgongo wa chupa. Mungu atakubadili taratibu taratibu. Taratibu taratibu tu utaweza. Kesho akifa kesho ndugu yangu, na ulipewa nafasi ya kuongea naye, akifa kesho utafanya nini? Sio taratibu taratibu, muda umekwisha, mwambie yote.
Amina.
Haleluya. Mwambie ukweli. Muda umekwisha sasa. Ukisema mwambie taratibu taratibu, haya kesho nasikia bwana yule jamaa amekufa. Kumbe Mungu alikupa nafasi wewe umwambie ukweli abadilike aingie mbinguni. Wewe unasema wakati wa Bwana ukifika atakufunulia tu. Sio atakufunulia, wewe tayari ushafunuliwa, mweleze. Sasa watumishi wa Mungu wanaogopa. Haleluya. Kwamba nikiwahubiria hao wataondoka. Sasa wakiondoka hapa itakuwaje? Kumbuka hawa watu hawaletwi kwa nguvu zako, hawaletwi kwa mahubiri yako, ni Yesu Kristo ndio anafanya nini? Anawaleta. Kwa hiyo wewe wahubirie tu ukweli, waeleze ukweli. Na lengo lako ndani lisiwe fedha, pesa wanazokuletea. Lengo lako hawa watu wanatakiwa waende mbinguni. Haleluya. Hawa watu wanatakiwa waende nini? Mbinguni. Nikwambie, malaika wa Mungu wako duniani na wanaendelea kukagua haya makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaendelea kukagua haya makanisa. Mungu amekupa nafasi, itumie. Haleluya. Haleluya. Imani pasipo matendo imekufa, na ndio maana imeandikwa imani ni hakika ya mambo.
Maana yake katika ulimwengu wa roho tayari yamehakikishwa, lakini katika mwili bado ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake katika roho yako uhalisia. Ndio maana ya imani. Haleluya. Imani lazima iambatanishwe na tendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama Amoni yuko wapi? Mama Amoni? Upo Mama Amoni? Njoo kwanza Mama Amoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Imani lazima iwe na matendo. Andaa maiki hapo. Nataka kuna kitu hapa kushuhudia. Mungu alimpa ujumbe huyu mama. Tena ujumbe sio mdogo, ni ujumbe mkubwa. Na mimi nikanyamaza kwanza kimya. Haleluya. Uone Mungu kile anachokisema.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ilikuwa kama siku tatu zimepita hivi.
Ndio.
Usiku ulikuwa kama alfajiri, niliota ndoto. Niliota niko mahali kwenye jengo kubwa. Alafu huko ndani ya hilo jengo ni kuzuri mno. Yaani kuzuri sana. Alafu kuna watu wengi na kila mtu ana bidhaa yake anayouza, yaani kuna bidhaa tofauti tofauti humo ndani. Sasa nikawa naangalia kila mtu ana bidhaa, yule pale anauza, yule anauza, wote kila mtu kwenye nafasi yake. Mbona kuna nafasi ambayo iko wazi, lakini na nafasi ambayo ni muhimu sana, yaani ambayo wateja wanapotoka lazima waanzie pale kwanza, kwenye nafasi ambayo iko wazi. Lakini mbona pale hakuna mtu? Yaani inakuwa wote wanauzia huku, lakini pale wamepaacha. Kwa nini hawajaenda pale? Wakati najiuliza, nikamwendea mama mmoja, nikamuuliza, nikamwambia mbona ile nafasi kwani haina mtu? Maana mimi nilikuwa nimeitamani kwa kweli.
Ilikuwa ni nafasi ya kwanza au ya ngapi?
Yule mama
Ilikuwa ni nafasi ya ngapi katika ile jengo? Ilikuwa nafasi ya ngapi? Ukiingia ilikuwa nafasi ya ngapi?
ilikuwa ndio nafasi ya kwanza kabisa. Yaani ndio pa kuingilia kabisa.
Hamna mtu.
Hakuna mtu.
Endelea.
Yaani watoto wanapoingia lazima wanaenda, wakifika pale wanaangalia, hakuna mtu, afu wanaondoka. Sasa nikamwita mama mmoja nikamuuliza, eti ile nafasi mbona haina mtu? Akamwita dalali wa mahali pale. Akamwambia eti nafasi imeshapatikana mtu. Yule dalali akamwambia hapana, ila kuna mtu ambaye alikuwepo, aliondoka akasema nitarudi baada ya siku 3. Ila yule mtu leo ni siku ya 10 hajarudi, na hata akirudi nafasi sio yake tena, kwa sababu kwanza alisema ni uongo. Kwa hiyo nafasi apewi tena, inabidi apewe mtu mwingine. Yule mama akasema kwa hiyo kumbe apewi tena, basi tumpe huyu mama. Yule dalali akasema yeye apewe. Kwa hiyo aliposema tu vile, mimi nikapewa ile nafasi na nikafurahi sana. Na hapo hapo nikashtuka kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kuna kitu hapa ulikisema, ulisema hivi kama nikamuuliza mama mmoja ambaye yeye ni muuzaji, mbona hiyo nafasi iko wazi halafu ni muhimu sana? Akamuita dalali wa pale akamuuliza eti hiyo nafasi ishapata mtu?
Kweli. Ni kweli.
Akamjibu hapana, aliyekuwepo ashaondoka. Alisema atarudi baada ya siku 3, lakini mpaka leo hajarudi, na hata hivyo sio yake tena, kwanza ni muongo. Yule dalali akaendelea akasema, akasemaje?
Akasema yule dalali akawa anamtolea sasa yule mama mfano. Akamwambia kwa mfano unatakiwa uende kanisani saa 7. Halafu wewe na hapo Yesu anajua kwamba huyu mtu atakuwa kanisani saa 7. Halafu wewe unakuja saa 10. Ujue kabisa nafasi yako Yesu anakunyang'anya na yupo na wewe tena anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya pale ndio ilipopewa ile nafasi, na hapo nikashtuka kwenye ndoto.
Amen, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine niliota tena, kwa kweli tuko mahali kama kanisa. Kwa tuko kanisani, sio kama kanisani, ilikuwa ni kanisani. Tuko watu wengi, yani tumejaa nje kote wamejaa watu.
Halafu madhabahuni alikuwepo mtu anafanana na mchungaji Peter. Amevaa na hivi hivi alivyovaa joho lake jeupe, kavaa hivi hivi. Ana madaftari hapo madhabahuni, ana madaftari hapo juu, madaftari mapya na ya zamani yako mengi mno. Akawa anamuita mtu mmoja mmoja ampe madaftari yake, yani anakuwa anapewa daftari jipya na la zamani, akakagua mitihani yake kama amefaulu. Sasa nikawa nasikia jina langu makini sana, akawa anaita anaita, nikasikia kuitwa Sara Ayubu. Nilikuwa nimekaa kwa kule, nikatoka haraka haraka nikakimbia madhabahuni, nikapewa daftari langu ile jipya na la zamani, nikawa nimetoka nje. Sasa nimetoka nimekaa pale, nikawa sasa nianze kukagua sasa. Tena nikachukua ile jipya, la zamani nikaweka pembeni kwanza. Nikawa nakagua, yeye nakagua karatasi ya kwanza tu nafunua. Nikashtuka kwenye ndoto pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sasa, akubariki sana. Sasa nataka niwaelezee maana yake hawa. Haleluya. Anasema aliingia kwenye lile jengo. Lile jengo alikuta nafasi ya kwanza ile haina mtu. Haleluya. Nafasi ya kwanza ile haina mtu. Wale watu wana bidhaa mbalimbali wako pale. Yule dalali akamwambia, hapa kwenye dalali hapa ndipo pamebeba ujumbe kwa kanisa. Anasema hivi, alisema atarudi baada ya siku 3, lakini mpaka leo hajarudi. Hata hivyo sio yake tena, kwanza ni muongo. Yule dalali akaendelea akasema, mfano mtu anatakiwa kwenda kanisani saa 7 na Yesu anajua hivyo, halafu wewe unaenda saa 10, ujue nafasi yako unanyang'anywa, na Yesu hayupo na wewe tena, anapewa mtu mwingine aliyefika ule muda. Unaona huo ujumbe anazungumza yule dalali sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kanisani nataka kwenda saa 7 na wewe unakwenda saa 10, nafasi yako inafanya nini? Inachukuliwa. Na kwa nini ni nafasi ya kwanza? Mimi naelewa kwa nini ile nafasi ilikuwa ni ya kwanza alafu ikawa haina mtu, na mwenye ile nafasi akawa ameondoka, anasema atarudi, hajarudi. Mimi naelewa. Lakini ile nafasi umepewa wewe Mama Amoni, umepewa ile nafasi ya kwanza, ina maana. Sasa na wewe usiwe kama huyu aliyeondoka akasema atarudi, alafu hajafanya nini? Hajarudi. Hii nafasi ina maana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaelewa hiki ambacho Mungu alimuonyesha huyu. Mimi ninaelewa kuhusiana na hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niseme mengi maana utukufu sio ukaenda kwa mwanadamu, nataka utukufu uende kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nyingine anaongelea kwa habari ya, anasema kanisani, niliona kanisani wako watu wengi. Kanisani wako watu wengi mpaka wengine wamekaa nje. Alafu madhabahuni kuna mtu sikumjua, ila alikuwa anafanana na wewe na kavaa joo jeupe vile vile unavyovaga, yuko na madaftari mengi sana ya zamani na mapya. Haleluya. Ya zamani na mapya, yote mawili unapewa. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Wengi wanajivunia wokovu kwa kuwa waliokoka zamani, lakini Mungu anaangalia mwisho wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa ni mtihani, unakagua sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo ndoto hiyo hiyo moja, Mungu kaja kamuonyesha tena mwingine vile vile. Nipe maiki uje uone, tuko nyakati za mwisho. Mama karibu. Karibu, uje uzungumze. Yaani Mungu alikuonyesha, unafikiri amekuonyesha tu hivi hivi. Hajakuonyesha hivi hivi, anataka uje useme. Kuna ujumbe Mungu anakuonyesha, ni ujumbe wa kanisa.
Ila unaweza usijue kama ni ujumbe wa nini wa kanisa. Haleluya. Mama kuna alinisimulia naye ndoto hivyo hivyo kuhusiana na kanisani kwamba twende mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kwenye ndoto nikaona hapa kanisani kuna watu wengi sana. Mpaka hapo barabarani watu wamejaa, mpaka huku kwenye jengo hili hapa kuna watu wengi sana. Akawepo mtu yuko ndani hapa kanisani. Kuna gari linasubiri wasafiri wakasafiri, gari kubwa. Watu walikuwa wengi wengi sana, siwezi kuwahesabu, walikuwa wengi. Katika gari hilo ulikuwa uruhusiwi kuingia bila kukaguliwa. Alikuwepo anayekagua na alikuwa makini sana. Kila anayekaguliwa ndo alikuwa anaruhusiwa kuingia kwenye gari. Ulikuwa uruhusiwi kuingia na chochote ambacho hujaruhusiwa na huyo anayesimamia. Ikafika muda wamekagua watu wengi, kila anayekaguliwa anaingia, kila anayekaguliwa anaingia. Ikafika zamu yangu mimi. Nilienda na kakoba kangu, nilikuwa nabeba kale ka kanisani. Kuna Biblia, kuna simu. Akachukua ule mkoba wangu, akauchukua, akaangalia, akakuta kuna Biblia, kuna simu. Alichokifanya, alichukua ile simu, akanikabidhi ile simu, ndo nikaruhusiwa kuingia kwenye ile gari. Basi tulivyokaa wote waliokuwa wameandaliwa, gari likaondoka, nikatoka kwenye ndoto. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umesikia huo ujumbe? Umesikia? Sasa watu ni wengi wanatakiwa wasafiri, na mkaguzi yule anasema yuko makini sana kukagua wale watu. Maana yake asiyekuwa na vigezo haingii kwenye lile gari. Haleluya. Nyie mnaweza mkajiona ni wachache, lakini sisi sio wachache hapa. Haleluya. Sisi sio wachache. Tuko wengi, maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna safari ya kwenda mbinguni. Safari hii sio nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyepesi kama wewe unavyofikiria. Kuna vigezo vitakavyokusababisha wewe uweze kuingia kwenye lile gari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 23 imeandikwa, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji, akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake kwenye nini? Kwenye kioo. Kwa nini wanakaguliwa? Maana yake wanatafutwa wale waliokidhi vigezo wa kuingia kwenye nini? Kwenye lile basi. Sasa yule malaika anakagua. Mimi nakumbuka kuna wiki kama kuna wiki tatu nyuma. Kuna wiki kama tatu nyuma Mungu alinionyesha maono mazito sana. Haleluya. Nilionyeshwa kuna watu, kuna maombi yalikuwa yanaendelea. Tunaona kuna mtu alikuwa amefungwa, mwanamke, na ule ukuta umemjengea yule mwanamke, hamna pa kutokea. Sasa kuna maombi yalikuwa yanaendelea, yule mwanamke ukuta ule ukavunjwa, akatolewa. Alipotoka yule mwanamke, baadaye tukaitana pale wachungaji, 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 wachungaji. Tukawa tumeitana itana wachungaji, tumekuja. Kuna mmoja ndiye akawa anatuita. Sisi tumejipanga pale wachungaji, tumejipanga hapo mstari. Tulipojipanga wale wachungaji, kuna mmoja akamwambia huyu aliyokaa mbele, na mchungaji Peter naye yupo, amefika. Unaona, yaani kana kwamba wao wameona maajabu mimi kuwepo kwenye ile foleni, yaani kama vile kuna kitu fulani yani hawajatarajia yani kuniona niko pale. Haleluya. Yaani namna anavyosema yule mtu, hata kama nikija kumuona leo hivi nitamjua. Yaani kana kwamba anavyozungumza Yaani kama huyu ni mchungaji, yaani kama level yake inaonekana level yake, yani kama ni unajua kama kuna mtu ushawahi kumsikia au kumuona kwenye TV, sasa ukija kumuona live hivi unasema jamani ndio nilikuwa namuona hivi, ndio huyu, ndio huyu, ndio kama ilivyokuwa pale. Yule mtu akamwambia mchungaji Peter anafurahi, mchungaji Peter naye yupo, mchungaji Peter yupo, yeye yupo. Unaona? Basi na mimi sasa mimi nikajiona niko wa tofauti na wao. Utofauti wangu ulikuwa hivi, nikajiona nimefoleni, nikawa nimebeba chaji pamoja na simu yangu. Nina chaji pamoja na simu. Wale wachungaji wengine wote hakuna hata huyu mmoja aliyekuwa amebeba chaji pamoja na simu, peke yangu. Haleluya. Nilikuwa nina chaji yangu, nilikuwa nina simu yangu. Roho Mtakatifu alinieleza maana ya ile chaji, alinielekeza na maana ya ile simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilielezwa kwa habari ya yule mwanamke. Kwa habari ya yule mwanamke. Yule mwanamke alisimama kwenye nafasi ya kanisa. Kanisa lilikuwa limefungwa, watu wanashindwa kuielewa kweli ya Mungu, lakini sasa watu wanaijua kweli ya Mungu. Haleluya. Una neema wewe ambaye sasa unaijua kweli ya Mungu. Watu walikuwa wanahubiriwa uongo, wanahubiriwa uongo makanisani. Ninamshukuru Mungu, watu wanafunguliwa mpaka Marekani, Ujerumani huko wanapiga simu, wanaacha mapambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nafasi hii ni nafasi ya kunyang'anyana, ya kuingia wapi? Mbinguni. Ndio maana kwenye ile safina waliingia 8. Haleluya. 8. Wale 8 walimwamini Yesu Kristo, lakini waliambatanisha na tendo la kuingia kwenye safina kwamba Mungu amesema ataleta gharika. Haleluya. Wakaingia kwenye tendo. Wale wengine waliambiwa, lakini hawakuingia kwenye nini? Gharika lilivyokuja wakaokoka watu 8. Ndio mfano wa mbinguni. Nao waionayo njia iendayo uzimani ni wachache. Hili ni neno la Mungu. Maana yake watakaoingia jehanamu na mbinguni, mbinguni watakaoingia ni wachache. Haleluya. Vigezo na masharti. Sasa usiwe na imani isiyokuwa na matendo. Unapaswa uwe na imani iliyo na nini? Na matendo. Kuna kukaguliwa, mpendwa. Kuna wengine leo hii wanalisikia neno la Mungu lakini hawaliingizi kwenye matendo, hawabadiliki, wako vile vile. Haleluya. Unapolisikia neno la Mungu, kile Mungu anachozungumza naye kwa kupitia neno, kiishi, badilika, kiingize kwenye matendo. Haleluya. Kiingize kwenye nini? Kiingize kwenye matendo. Muda umekwisha, muda ni mchache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa nimekuletea hao ili uone kile ambacho Mungu anazungumza. Huyu anamuonyesha kuna watu wanapewa madaftari yao na ni wengi. Huyu tena anaonyeshwa kanisani watu ni wengi, lakini wanakaguliwa. Huwezi ukaenda mbinguni pasipo kukizi nini? Vigezo. Haleluya. Sasa leo hii Yesu Kristo ametuagiza, enendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Hilo ni agizo la Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna imani, tumemwamini Yesu Kristo, lakini kuna tendo sasa la kwenda kuhubiri nini? Na hilo ni agizo la kila mmoja. Ni agizo la kila mmoja kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa kuhubiri injili sio lazima wewe ubebe hilo speaker. Haleluya. Pale nyumbani kwako, walioko nyumbani kwako wahubirie injili. Waeleze ukweli. Haleluya. Waeleze nini? Waeleze ukweli. Kuna watu wameokoka na wana imani na ni waombaji kweli kweli, lakini shetani amewanasa katika mapambo ya nje, kawanasa. Na niwaambie, mbinu ya shetani Ameshikilia na ameongeza nguvu kuwashikilia watu kwenye mapambo, hasa wanawake na wanaume. Hasa wanawake na nani? Na wanaume. Ndugu yangu, usije ukaanza kufananisha ukasema mbona mtumishi fulani, mbona mtumishi fulani, mbona mtumishi fulani. Usifananishe hayo. Liishi neno.
Amen.
Haleluya. Liishi nini?
Neno.
Usiwe unaangalia watu wanasema nini, au mchungaji fulani anasema nini, au watu wake wapoje. Mbona anahubiri sana neno yule mtumishi wa Mungu na watu nisikilize, anawahubiria neno la Mungu, lakini na yeye amedakwa. Niliambiwa jambo moja, watumishi wa Mungu, na Mungu alionyeshaga hapa kanisani watumishi wa Mungu namna shetani alivyotumia mbinu kuwadaka. Nilionyeshwaga hapa kanisani mimi. Haleluya. Nilionyesha mtumishi wa Mungu yuko hapa. Labda niwaambieni ukweli sasa muone shetani namna anavyofanya kazi. Neno la Mungu linasema huyu mwanamke na huyu mwanaume watakuwa sio wawili tena, watakuwa mwili huu mmoja. Sasa nilishangaa, tuko hapa kanisani, kuna mchungaji ametoka sehemu nyingine amekuja hapa kanisani. Haleluya. Amekuja hapa kanisani. Alipokuja hapa kanisani, kuna mchungaji alikuwa yuko hapa na mke wake, mchungaji Boniface Nyakioma. Haleluya. Alikuwa yuko hapa na mke wake. Yule mchungaji alitoka sehemu nyingine, yule walikuwa naye kule kipindi wako Ufufuo na Uzima, akaja. Alipoingia hapa akamwona mchungaji Boni na mke wake, akawa ameingia na washangaa. Ameenda kwa Boni anamwambia, ha, mbona una heleni? Anamwangalia masikioni mchungaji. Anamwangalia masikioni, mbona hauna heleni? Ha, anakuja kumwangalia mke wake, mbona hauna heleni? Anamshangaa yule mchungaji. Baadaye mimi nikashtuka kwenye yale maono. Yule mchungaji kwa nini anashangaa? Sasa mimi nikajiuliza, mbona anamshangaa mchungaji Boni hana heleni? Kwani mwanaume anavaa heleni? Haleluya. Na amekuja kumshangaa mke wake hana heleni, kwani mwanaume anavaa heleni? Heleni si anavaa mwanamke? Kumbe nilichokuja sasa kuambiwa ni hivi, wao walishazoea hayo. Haleluya. Wamekuja kushangaa yule mchungaji amebadilika. Haleluya. Sasa Mungu akaniambia, unajua kwa nini alikuwa anamshangaa yule mchungaji hana heleni? Kumbe anapovaa heleni mwanamke na mwanaume amevaa heleni. Umenielewa hicho? Mama huyu akivaa wigi na huyu baba amevaa wigi. Katika ulimwengu wa roho ndio nakwambia ukweli. Watumishi wa Mungu kwa nini wanashindwa kukemea? Kwa sababu akivaa wigi huyu mama na huyu mchungaji amevaa nini? Wigi. Akivaa heleni na huyu baba amevaa. Akivaa cheni na huyu mama huyu akivaa vikuku humu humu na huyu baba analiza njuga na mchungaji. Sijui umeelewa? Hiko kitu mimi niliambiwa katika ulimwengu, nilionyeshwa maono. Kwa hiyo sasa hawezi kukemea kwa sababu na yeye amevaa. Hawezi. Hapo tayari wamemnasa. Haleluya. Hapo amefanya nini? Amenaswa. Tayari kwisha. Ndio iko hivyo. Ni neema tu ya Mungu ije. Ni neema ya Mungu ifanye nini? Ije. Hawa watu wafunguliwe. Sio kitu chepesi, ni kifungo kizito wapendwa. Ndio maana unaweza kukaa naye mtu ukamhubiria, ukampa na maandiko, ukamfunulia maandiko ya kutosha, hakuelewi. Hakuelewi. Ni neema unayo wewe. Haleluya. Imani ulionayo lazima uiambatanishe na tendo. Neno la Mungu linasema hivi, lazima likubadilishe utoke. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja nikaelewa ise, kumbe neno la Mungu linasema wamekuwa sio wawili tena bali ni mwili mmoja. Mwanaume amepewa kazi ya kumuongoza mwanamke. Sijui umenielewa Sande? Maana yake ndio maana neno la Mungu linasema usipolielewa neno ukamuulize mume wako wapi? Nyumbani. Sasa mwanaume amepewa neema Ya kujua mambo mengi. Yaani adui. Kuna kitu Mungu amefanya. Haleluya. Sasa huyu mwanaume naye ambaye amekuwa ni kichwa, naye amekamatwa. Kuchomoka hapo ni ngumu, ni neema tu. Mimi mwenyewe jamani ni neema. Mke wangu alikuwa na makorokoro ya kutosha, kumbe na mimi nilikuwa nayo. Haleluya. Alafu mbaya zaidi, kuna rasta yake moja, wigi lake alikuwa amelivaa mpaka huku, manake na mimi nilikuwa nimevaa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambieni ukweli, lakini ni neema tu ya Mungu akatuchomoa puu. Rizika na vile Mungu alivyokuumba. Haleluya. Una neema wewe ambaye hujawahi kuvaa wigi. Pastor, kama mke wako alikuwa havai, una neema. Kama alikuwa anavaa, ujue kabisa na wewe pastor. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Sasa huwezi ukakemea hapo. Huwezi ukakemea kwa sababu na wewe tayari umenaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nilikuwa naongelea kwa wewe unayehubiri Injili, hubiri Injili, usiogope, hubiri nini? Ukweli. Mungu amekubariki sana sana. Mpaka sasa hivi unayasikia haya. Haleluya. Kwa sababu ukijengwa sana kwenye yale mafundisho yale, ukija kusikia yale mafundisho utamwona huyu mchungaji anafundisha vitu gani vya kipumbavu. Tupo wakati wa neema. Wanakuambia tuko wakati wa nini? Wa neema. Mungu angalia hayo, Mungu anaangalia moyo. Na neno la Mungu linasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Haleluya. Haleluya. Imani yako ambatanisha na tendo. Mungu akikukataza hiki, acha kweli. Na ndio maana mimi kama mchungaji kwenye nafasi yangu, Mungu aliponieleza kwa habari ya mavazi, nikakusanya mavazi, sikutaka kuyachoma moto kimya kimya. Nikasema kameramani chukua, mimi mchungaji nachoma majinsi, nachoma mavazi haya ya shetani ambayo Mungu mwenyewe amenionyesha haya. Nikaanza kuchoma, choma, choma, choma. Watu wakainuka wakasema, mchungaji amechanganyikiwa, mchungaji amechanganyikiwa, anachoma nguo, kwa nini asiwape maskini? Neno la Mungu linasema atawahukumu watoto waliovaa mavazi ya kigeni. Kama ni mavazi Mungu ameyakataa kwako, unapompa mwingine, maana yake unampa matatizo. Haleluya. Hivi vitu Mungu amesema sio vizuri, alafu unampa mwenzio, maana yake unampa nini? Mpe mtu kitu kizuri, usimpe mtu kitu kibaya. Utanisema bure kwamba kuna watu wanatembea wako uchi, kwani usiwape? Wanatembea wako uchi sawa, lakini hivi si vizuri. Hivi ni vibaya kwao. Haleluya. Ukiwapa maana yake unawapa nini? Matatizo. Haleluya. Mfano, umempenda mwanamke. Haleluya. Umempenda nani? Mwanamke. Baada ya kumpenda unaishia tu kumwambia mimi nitakuoa wewe, mimi nakupenda. Unafanya kazi ya kumbeba kwenye gari, unazunguka naye huko, unarudisha kwa, unazunguka naye, nakupenda mimi, wewe nakupenda. Katoe mahali uendi, katoe mahali uendi, maneno mengi. Haleluya. Anafika jamaa, yeye anakuja kutoa mahali. Haleluya. Anakuja kutoa nini? Wewe una mwaka mzima kazi yako mimi nakupenda wewe nitakuoa. Mimi nakupenda wewe nitakuoa. Mimi nakupenda wewe nitakuoa. Mahali utoi. Alafu anafika mwenzio anakuja kutoa nini? Mahali. Huyu ameonyesha upendo wake kwa tendo. Ametoa nini? Mahali. Wewe umebaki upendo wako wa mdomoni tu. Haleluya. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Huambatanishi tendo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakupenda gauni ununui, nakupenda na hiyo ununui, nakupenda hiki ununui, yani wewe upo tu nakupenda. Mdomoni ndo tata nyingi.
Hapo hakuna cha upendo. Upendo unaambatanishwa na nini? Na tendo. Au mimi jamani nasema uongo wa mama? Unaona wamama wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo lazima uambatanishwe na tendo. Mtu asije akasema nakupenda nakupenda, halafu haonyeshi tendo la kuonyesha ule upendo anaokiri katika kinywa. Lazima. Na ndivyo kwa Yesu kuko hivyo. Unasema mimi Bwana nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda Yesu, kuwahubiria watu injili wahubirii. Huyo anaokoka leo, amekaa wiki. Haleluya. Wewe una miaka 20, mwenzio ana wiki hii, amekwenda ulayani, anahubiri injili, watu wanatakiwa waokoke, watu wanatakiwa hivi. Huyu mbele za Yesu ni wa thamani, kwa sababu imani yake ameiambatanisha na nini? Na tendo. Ameliishi neno. Haleluya. Kwa hiyo mbele za Mungu huyu ni wa thamani sana, sawa sawa na Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 23, kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika nini? Kioo. Anajiangalia, baadaye akigeuka hivi anasema hivi, nilijiangalia vizuri, kachunuska huku kala, Anajiangalia tena, anarudi, hivi nilijiangalia vizuri, nywele zangu hazijatibuka tibuka. Anarudi tena anajiangalia tena. Haleluya. Ni kama mtu anayejiangalia tu kwenye kioo. Imani inatakiwa uambatanishe na tendo. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Yesu, jitoe kweli kwa Yesu. Haleluya. Jitoe kweli kwa nani? Kwa Yesu. Nimekwambia, nimekutolea mfano. Nilienda kwa mganga Kimara. Nimeenda siku ya kwanza, nimekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni sijaonana naye. Watu ni wengi na unaingia kwa namba. Nikasema sasa hawa dawa yake hapa mimi nije saa 9 za usiku au saa 8. Nikakaa na mke wangu akasema saa 8. Na gari letu saa 8 za usiku, ambia leo tunawahi, leo tunakuwa wa kwanza. Wewe kufika pale tumkuta Wapemba wapo na magari yao wamelala, wameshafika muda mrefu, kumbe sisi sio wa kwanza. Wamekuja tangu sijui saa 7 sijui saa 6, wako pale wamelala kwa mganga nje, wanang'atwa na mbu, mganga yuko ndani kalala kwenye neti, na sisi tumekuja pale. Nikasema tulijua sisi ni wa kwanza, kumbe tulikuta watu wewe hasa hao kwa waganga wa kienyeji. Je, kwa Yesu? Ibada inaanza saa 10 jioni. Haleluya. Mtu anafika hapa saa 6 mchana, anasubiria ibada saa ngapi? Saa 10 jioni. Yuko hapa ametulia, anaimba tenzi, anaunga simu. Yaani huyo huwezi kufanana naye hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkesha, huyu mtu yupo pale mapema sana kwenye mkesha, yuko pale anadhihirisha imani yake kwa matendo. Huwezi ukasema unampenda Yesu alafu udhihirishe imani yako kwa matendo. Kwenye ibada unakuwa ni mtu wa kuchelewa. Hamna. Mimi niliwahi kwa mganga. Haleluya. Na sio kwa mganga, hata kazini huku kwenye makazi huku tunaweka vipaumbele sana, lakini kwa Mungu tumeweka mazoea. Tusiweke mazoea kwa Yesu wapendwa. Tuko nyakati za mwisho, tutakaguliwa, tutaachwa. Haleluya. Haleluya. Sasa imani ile ndio Yesu anaitaka, ile ya kuwahi. Unamwahi mwanadamu ndio anataka wewe mambo yale uyafanye kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuna kazi ya kwenda kuhubiri Injili. Ni imani tunayoiambatanisha na tendo. Enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Adui wa imani. Adui wa imani. Imani ina adui yake mkubwa, na huyo adui yake ni hofu na woga. Haleluya. Unaposikia hii imani ina adui, adui yake ni hofu pamoja na nini? Na woga. Ukisoma Marko sura ile ya 4 mstari ule wa 40 mpaka ule wa 41. Marko Fungua kitabu kile cha Marko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Marko sura ile ya 4. Umefika eh? Ehe, Marko sura ile ya 4 mstari ule wa 40 mpaka ule wa 41. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Anasema hamna imani bado. Kumbe uoga ukiwa ndani ya mtu, imani haiwezi kukaa ndani ya huyo mtu. Ndio maana anawaambia, mbona mmekuwa waoga? Maana yake uoga unadhihirisha hakuna imani ndani ya huyo mtu. Ndio maana anasema hamna imani bado. Haleluya. Hamna imani bado. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari vinamtii? Kwa hiyo uoga na hofu ukiwa navyo katika kuifanya kazi ya Mungu vinaondoa imani, na imani ndiyo msingi ulioambatana na matendo. Haleluya, haleluya. Nimefurahi sana mtumishi wa Mungu Mama Nani, jana nimemkuta kule njiani amebeba na vyombo vyake na vyakula vyake, nikamkuta na kwenye gari, nikamkuta pale, sasa unaenda kanisani, twende. Kumbe amebeba vyakula kila kitu, anakuja kulala kanisani. Haleluya. Yeye na watoto wake na familia yake. Usiku nikaja hapa majira ya saa 8 kuomba, naye yuko hapa anaomba. Sasa Mungu anawapenda sana watu wenye imani hiyo, ambao wanajitoa kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe tu mtumishi wa Mungu neno hili. Mungu, chochote Mungu anachosema kwenye maisha yako kifanye kwa tendo kubwa mno. Haleluya. Tumekuwa ni watu tunaoyafanya mengi kwa ajili yetu binafsi. Nyakati za mwisho upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Lakini upendo wako wewe usipoe kwa Kristo. Onyesha upendo wako kwa matendo. Ninampenda Yesu, umefanya nini? Haleluya. Wengi wanaishia kusema tu Yesu nakupenda, Yesu nakupenda mdomoni. Ambatanisha na tendo la kumpenda. Nimetoa mfano, huyu mtu anamwambia huyu mwanamke nakupenda, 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 nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Mahali atoi. Amekuja mtu ametoa mahali. Mwenye upendo wa kweli ni nani? Aliyeambatanisha na tendo la kutoa nini? Mahali. Kwa hiyo unaposema unampenda Kristo, fanya kile ambacho Mungu akisema, basi fanya kwa nguvu zote. Onyesha upendo wako kwa nguvu zote. Haleluya. Na utakuja kuona faida kubwa baadaye. Kila unachokifanya kwa Mungu akiendi bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umenielewa vizuri sana. Haleluya. Umenielewa vizuri sana. Imani pasipo matendo imekufa. Ambatanisha imani yako na tendo. Haleluya. Haleluya. Hapo ndipo palipo na ukamilifu wa imani yako. Upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho. Kumbe bado kuna safari. Ndugu yangu, cha kukusii tu, ishi maisha matakatifu, jilinde na dhambi za nje na ndani. Usiwe na chuki, usiwe na kiburi, usiwe na masengenyo, usiwe muongo, Kuwa na upendo, mpende ndugu yako. Neno la Mungu linasema mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ambatanisha upendo wako na tendo. Yule mama alitoa ushuhuda kilichokuwa kimemsababisha mpaka amepelekwa kuzimu na anateseka, kwa sababu jambo la kwanza aliweka piko. Jambo la pili, jirani yake alikorofishana naye, alikuwa anamtiririshia maji machafu kwenda kwake. Umenielewa eh? Maji machafu yanakwenda kwake, aligombana naye. Huyu mama ni kweli anatiririsha maji machafu yanakwenda wapi? Kwake. Lakini yeye anatakiwa aonyeshe upendo. Haleluya. Umemwambia mara ya kwanza hajakuelewa, umemwambia mara ya pili hajakuelewa, basi wala haina shida ndugu yangu, wala usipate shida. Mchimbie shimo kubwa ili maji yake yawe yanaingia ndani ya shimo. Umemaliza kazi, haendi tena kule. Mwambie ndugu yangu, wala usipate shida, wewe endelea kutiririsha hayo maji, nimekuchimbia shimo. Haleluya, haleluya. Huyu mtu atakaa ndugu yangu, nimekuja kwa kweli, upendo ulionao sijawahi kumwona mwanadamu mwenye upendo kama wako. Alafu unachukua na sabuni unampelekea. Ndugu yangu, fua zaidi nguo, tiririsha huko. Haleluya. Sema sijawahi kuona mtu mwenye imani kama wewe. Ndugu yangu, huyo Mungu unayemwabudu na mimi namtaka. Mimi nimefanya nini kuchokonoe chokonoe, lakini wewe uko safi kabisa. Ndio Mungu anataka watu wenye imani kubwa ya namna hiyo. Sasa wewe kidogo tu umezipanga, umefunga na kibwebwe vizuri. Nataka nikuonyeshe, mimi sio mlokole mjinga mjinga. Ndugu yangu, kumbe ndio umetegwa hapo. Umefunga kibwebwe tu, unalala usiku ndo moja kwa moja. Doa hili uchachua donge. Kosa moja, unaweza ukatenda mema milioni 10, ukatenda kazambi haka kana kupeleka kuzimu. Ndugu yangu, mema yako yote yanafutwa hapo. Mnielewa mwenyekiti wa mama? Haleluya. Mema yako yote yanafutwa. Kosa hili moja yanafutwa. Sasa wewe kukutilishia maji machafu, yani kwako wewe ndio ardhi yenyewe sio ya kwako, ardhi ya Mungu. Haleluya. Wewe onyesha tu upendo. Kwenye upendo hapa Mungu ataachilia majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa wa kudhihirisha imani zetu na matendo mbele za Yesu Kristo. Haleluya. Ni wakati wa kuihubiri kweli ya Mungu pasipo kuficha chochote. Haleluya. Haleluya. Sema ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia furaha mbele za Bwana. Ninasikia furaha mbele. Haleluya. Wanasema katikati ya wafalme hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Naomba usimame kwenye kiti chako. Haleluya. Niombe usimame kwenye kiti chako. Tunakwenda kumshukuru Mungu kwa neema na kwa upendo wa samani. Sema: Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu utoshaye. Wewe ni Mungu utoshaye kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu.
Unatosha Yesu Kristo. Asante kwa neno lako la thamani. Asante kwa neno lako lenye nguvu. Nimetambua ya kwamba imani pasipo matendo imekufa. Baba, ninakuomba siku hii ya leo unisaidie, unisaidie Yesu Kristo, nijaze imani. Wanafunzi wako uliwaambia ya kwamba imani yenu isipozidi imani ya Mafarisayo. Baba, imani yetu inapaswa kuwa kubwa, inapaswa kuwa kubwa. Hata wale wanafunzi ulipoeleza wakasema, Bwana, tuongezee imani, tuongezee imani, tuongezee imani. Yesu Kristo, tunakuomba leo tuongezee imani iambatanayo na matendo, iambatanayo na matendo. Tumekuwa ni watu wa kusikia neno lako, lakini si watendaji wa neno. Lakini leo hii ninaomba kwako Yesu Kristo, tuwe watendaji wa neno, kwa maana imani pasipo matendo haifai wala haiokoi, bali imani iliyoambatana na tendo ndiyo iokoayo. Kwa maana Ibrahimu alipoweka imani kwako, akaambatanisha na tendo la utii na unyenyekevu, akamtoa Isaka. Baba, ukafurahishwa kwa tendo lile. Ninaomba unisaidie Yesu Kristo, nisiwe mtu msikiaji tu wa neno, bali niwe mtendaji. Ninakuomba niongeze imani ya matendo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, msaada wangu watoka wapi? Watoka kwako. Ninakuomba kwa kuwa umenipa kusikia neno lako, ninaomba unisaidie. Neno lako linasema, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Baba, ninaomba unisaidie nikupende kwa matendo, kama ambavyo wewe ulitupenda kwa matendo, ukasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu, ulitoa uhai wako ili sisi tupate kuokolewa, kwa maana ulionyesha tendo. Ndivyo ambavyo unataka nasi tukupende kwa matendo, tusikupende kwa maneno. Baba, nakuomba tusaidie, tuongeze imani, niongeze imani, nijaze nguvu zako, nijaze uweza wako, finyanga moyo wangu, nigeuze leo ili niwe mtendaji wa neno na si msikiaji. Ninaomba, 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 ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa maana umesema ombeni nanyi mtapewa. Nimekuwa ni mtu wa kukukiri kwa kinywa changu tu, bali si mtendaji. Leo nisaidie, nijaze nguvu ya matendo, nijaze nguvu ya matendo, nidhihirishe ule upendo ndani yangu kwa matendo, kwa matendo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Baba, asante kwa ajili ya watakatifu wako. Asante kwa neema na kibali chako Yesu Kristo. Ninaomba mjaze uweza wako na nguvu zako, imani ile ya matendo ikajae ndani yake, akakupende kwa matendo, asikupende tu kwa kinywa, katika jina la Yesu Kristo. Maana jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wa pekee. Ulimtoa kwa tendo ili ulimwengu upate kuokolewa katika yeye.
Ndivyo ambavyo nasi tunapaswa kukupenda kwa matendo. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtakatifu wako huyu, katika jina la Yesu Kristo, mwezeshe kuyaishi maisha matakatifu, mwezeshe kuliishi neno lako kwa matendo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaomba ujazo wako Roho Mtakatifu ujae ndani yake, mwezeshe leo kutembea sawa sawa na neno lako, kuliishi neno lako katika jina la Yesu Kristo. Kizuizi chochote Baba na kiondoa ndani yake katika jina la Yesu Kristo, na pasua vizuizi vyote vinavyozuia asiadhihirishe matendo mbele zako Yesu Kristo, asidhihirishe matendo hata kwa watu waliomzunguka katika jina la Yesu Kristo. Kizuizi chochote na kivunja, pasuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vunja vizuizi vyovyote vinavyozuia imani ya matendo ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza neema yako iambatane pamoja naye tangu sasa na milele yote, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba usimpungukie wala usimwache milele yote, sawasawa na neno lako utakuwa pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Baba, ninamleta kwenye mikono yako, yeye na familia yake, yeye na nyumba yake. Upendo wako wa matendo ukadhihirike kwenye familia yake, ukadhihirike kwenye nyumba yake, ukadhihirike kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Zaidi ya yote Baba, ameamini na ameambatanisha tendo la kuja mahali hapa. Ninaondoa kila ugonjwa ndani yake, uharibifu wowote, mauti, ajali, kila mipango ya adui ninaivunja vipande vipande kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vikwazo vyote vilivyoinuka kwenye maisha yake, vilivyoinuka kwenye familia yake, vilivyoinuka kwenye uchumi wake, vilivyoinuka kwenye ndoa yake, Baba napiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, pasua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninang'oa mapando yote yaliyopandwa ya uharibifu, mapando ya giza, na yang'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ukame ulioachiliwa kwake Baba na ung'oa kwa jina la Yesu, bali ninaachilia chemichemi kwenye maisha yake, chemichemi ya baraka, chemichemi ya ustawi, chemichemi ya kuyaishi mapenzi yako, chemichemi ya kuomba, chemichemi ya kusoma neno, chemichemi ya amani na furaha, chemichemi ya baraka, chemichemi kwenye kazi ya mikono yake. Ninaachilia chemichemi kila mahali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtakatifu wako huyu, hata kwa yule aliyoko mtandaoni. Baba, ninaomba baraka zako ziambatane pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Amina. Mungu akubariki sana. Haleluya. Basi chukua sadaka yako na zaka yako, sadaka yako ya watoto yatima, tumtolee Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kamata sadaka yako na zaka yako. Haleluya. Haleluya. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua ye aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Haleluya. Basi watoto, Kamata sadaka yako, sadaka ya wahitaji.